Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Abi Huraira Mungu amwiradhi, anna fuqara almuhajirina, kwamba mafakiri katika waliohama Maka kuhamia Madina, maskini waliohamia Madina, kule Maka hawakuwa na utajiri na huku Madina walikohamia ndo kabisa. Maana ukishakuwa maskini halafu uko ugenini ndio unazidi kuwa maskini mpaka uhangaike kweli kweli, na hasa katika nchi ambayo watu rasilimali wameshagawana. Ndio maana katika lugha ya Kipashian, Kiirani, nafikiri na katika lugha ya Kiurdu, maskini anaitwa gharib. Me gharib admi, maana mimi ni mtu maskini. Lakini neno gharib kwa Kiarabu maana mgeni. Gharib maana ni mtu mgeni pale mahala sio kwao, ndio gharib. Lakini kwa Kiirani na Kiurdu gharib maana maskini. Na kwa sababu gani? Kwa sababu umaskini wa kwao maeneo hasa ya India unatokana na kukosa ardhi. Ukishakuwa huna mahala pako pa kulima, pa kuishi, pa kujenga, wewe ni maskini tu. Kwa hivyo mara nyingi anawakuta watu wanaokaa ugenini ambapo mahala si kwao. Kwa ndio maana neno gharibu kwao likaleta maana ya maskini, kwa Mwarabu likaleta maana ya nini? Ya mgeni. Lakini neno ni lile lile moja. Kwa hiyo falsafa tu zinatofautiana. Kwa hivyo fuqara almuhajirina, maskini waliohama Maka kwa sababu wamekwenda mahala si pao, hawana ardhi, hawana nini. Atau Rasulullah, walimfika Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqalu, wakasema dhahaba ahlu duthuri bidarajati alula wan naimi almuqim, wamekwenda watu wa marundo, yani kusudia watu wenye mali, ndio watu wa marundo. Watu wa marundo ni watu wenye nini? Wenye mali, wana marundo ya mali. Bidarajati alula, wamekwenda na daraja za juu, wa naimi almuqimi, na neema za kudumu. Yani wana daraja za juu na wana neema kubwa. Wanachukulia kwamba hata wale masahaba matajiri si wameusaidia Uislamu sana. Kwa hivyo imekuwa kwa mali zao wamepata na daraja pia. Sasa sisi maskini tutafanyaje tupate daraja za juu? Watizama masahaba hawendi kulalamika kwa kukosa, sio kwa ule umaskini wao, wanakwenda kulalamika kwa kukosa daraja, kwamba sisi hatuna mali, tutazipata vipi daraja? Mwenzangu kawa na mali, kajenga msikiti, kajenga madrasa, mimi nafanyaje na melofa? Nyumba yangu inavuja, nitajenga madrasa? Sasa nitapata vipi thawabu kubwa kama zile? Mwenzangu katoa masadaka makubwa makubwa, mimi sina chochote, nitazipataje sadaka kama zile? Wao wivu wao hauko kwenye mali, kwenye thawabu. Sisi jamii yetu wivu wetu uko kwenye mali, wivu wetu uko kwenye vyeo. Kwa nini fulani ana cheo kikubwa? Kwa nini ana mali kubwa? Kwa nini ana gari nzuri? Kwa nini ana nyumba nzuri? Wivu wetu sisi. Wivu wa masahaba ulikuwa kwenye thawabu, kwamba kwa nini fulani ana fursa ya kupata thawabu zaidi kuliko mimi. Ndio wale waliendea ili maskini, hakuendea mali wa wala nini. Akasema wamekwenda watu wa marundo na ujira na daraja za juu, wa naimil muqim, na neema za kudumu. Kasema yusalluna kama nusalli, wanasali kama tunavyosali sisi. Maana tajiri anasali na maskini anasali, na pengine tajiri anaweza kusali kwa khushu'u zaidi kuliko huyo maskini. Kwa sababu wewe ndio unawaza, umeambiwa na watoto unatoka unakwenda huko, lakini leo lete kitoweo, kitoweo kimekwisha huko, sisi tunaunga tu hapa. Unasali adhuhuri, kitoweo hujakipata. Tumefahamiana? Mara baada ya kusema subhana rabbil azim unasema dagaa, eh? Sababu akili yako iko kwenye kitoweo. Yule mwenzako keshaacha nyama, keshaacha kila kitu, anasali adhuhuri katulia. Yusalluna kama nusalli, wanasali kama tunavyosali sisi. Wayasumuna kama nasumu, na wanafunga kama tunavyofunga sisi. Walahum fadlun min amwali, lakini wao wana salio la mali. Wanalo salio la nini? La mali. Kama kule vijijini nyumbani ana mtungi una maziwa ya mgando huko, ana nyama kavu kishaweka, kuni tayari zipo, ana mpunga kule, ana ngano labda, ana mtama, ana mahindi, ana mihogo, ana viazi, ana wasiwasi. Yahujuna wa ya'tamiruna, wanahiji na wanafanya umra. Na sisi malofa ndio pengine kazi yetu katika kuhiji ndio ngumu kwetu sisi na hiyo umra. Wao wanaweza kwenda kila mwaka na kwenda umra, mbali hija. Wayujahiduna, Na wanapigana jihadi vile vile kama sisi. Tutawazidi wapi hawa? Vikitokea vita wanakuja na mapanga yao na mafarasi wanapigana vita. Kwa hiyo hakuna eneo la kuwazidi thawabu. Unaona, wao wivu wao uko kwenye thawabu, sio kwenye mali wala vyeo. Watasadakuna, pia wanatoa sadaka. Sisi wenyewe ni magolkipa, tunasubiri vije tudaki. Wao wanapiga mashuti. Faqala, basi akawasikiliza Mtume maskini, na alikuwa ana tabia kusikiliza makundi yote alipokuja, wakija maskini, wakija matajiri, wakija wanawake, wakija wanaume, wakija wazee, wakija vijana, wakija mayatima, nani, yeye anasikiliza makundi yote, na kila kundi linakuwa na maneno yake yanayoigusa na kugusa kundi lile. Faqala, akasema, ala uallimukum shay'an, je, nisikufundisheni kitu? Tudrikuna man sabakakum, mtawawahi wale waliokutangulieni au waliokushindeni, mtawapata wale waliokushindeni. Maana sabaka inakuja katika maana ya kushinda na sabaka kutangulia, na kwa sababu mara nyingi mashindano yanakuja kwa kutanguliana. Kama ni mbio, anayeshinda anakuwa katangulia. Kama ni magoli, basi anayeshinda anakuwa katangulia kwa idadi ya nini? Ya magoli, points vile kutangulia. Kwa hivyo sabaka inakuja kwa maana ya kushinda. Mtawapata wale waliokushindeni, watasbikuna, na nyie mtashinda, bihi, kwa hayo, man ba'dakum, watakaokuja baada yenu pia mtawashinda. Wala yakunu ahadun afdala minkum, na hatakuwa yoyote bora kuliko nyinyi, illa man sanaa mithla ma sana'tum, isipokuwa yule aliyefanya kama mlivyofanya. Sasa hapo ndo atakuwa bora kuliko nyinyi, au mtakuwa sawa sawa. Qalu bala ya Rasulullah, wakasema ndio, mjumbe wa Mwenyezi Mungu tufundishe. Qala, akasema tusabbihuna wa tahmaduna wa tukabbiruna, mtafanya tasbihi, mtafanya tahmidi na mtafanya takbira. Yani mtasema subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, ndio tusabbihuna subhanallah, tahmaduna alhamdulillah, tukabbiruna Allahu akbar, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Khalfa kulli salatin, baada ya kila sala, 33, mara 33. Subhanallah, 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 33. Alhamdulillah, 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 30. Allahu akbar, Allahu akbar, 33. Sasa wazee wa zamani sisi tumewakuta wakiyafanya hayo sana kwa tasbihi. Ile tasbihi zinawekwa zile 33. Iko tasbihi ndogo ya 11 na iko ya wastani ya 33 na liko lile kubwa la 99. Wanaopinga zile wanaziita shanga. Anasema mnawanyang'anya wanawake bure shanga zao. Unajua kuna watu wakikataa kitu wanakuwa na maneno nao ya kutupia tupia ya kupita kiasi. Tunavumiliana haya haya, Lakini shanga kitu kingine na tasbihi kitu kingine, jamani, msifananishe. Ukasha ule kitu kingine na hiki. Ala kule hali. Sasa zimekuja harakati za kupinga kusema yale hayana asili katika Uislamu, asili yake ni dini ya Kibuda na nini, yameachwa. Tasbihi sehemu kubwa watu wameondoa tasbihi, lakini kuiondoa ile tasbihi kwa maana zile shanga kumepelekea kuondoa na tasbihi ya mdomoni. Imekuwa watu hawafanyi, madhali zile hazipo, basi na mdomoni namo hazitoki. Si hizi hadithi zinathibitisha kwamba mseme hivyo kwa midomo yenu? Nasema sasa mnadhani mnafanya harakati za sunna, kujenga sunna, kumbe mnafanya harakati za kubomoa nini? Sunna. Sababu sasa mmeibomoa sunna, hamkuijenga sunna. Sawa, tumekataa tasbihi, lakini je, tumehimiza kiasi gani watu walete tasbihi kwa midomo yao? Na la kushangaza zaidi, wale wanaoikataa hii tasbihi ya mkononi ndo wasioleta tasbihi kwa midomo yao kabisa, wengi wao hawafanyi. Sasa tumefanya nini? Tumepinga bid'a, tumepinga sunna. Siku moja niliwaambia wenzangu, mimi nimekuwemo katika harakati za kisunna kwa muda mwingi, lakini tukae tufanye tathmini katika hizi harakati za kisunna. Tumeipinga bid'a, tumepinga sunna. Yako maeneo tumefanikiwa kupinga bid'a, lakini kuna maeneo tumeipinga sunna, hatukuipinga bid'a, au tumeipinga bid'a alafu na sunna tukaiua. Sasa hili jambo lina hatari zake. Tumefahamiana eh? Lazima litizamwe Itizamwe vizuri. Mimi nasema haya kwa nia njema kabisa, si kwa nia ya kulishambulia kundi lolote. Tunataka kusema hizi harakati zifanye tathmini, tunajenga nini katika Uislamu na tunabomoa nini. Tufanye 33. Qala Abu Saleh, kasema Abu Saleh arrawi an Abi Huraira, ambaye anapokea kutoka kwa Abu Huraira, mpokezi kutoka kwa Abu Huraira. Lamma suila, alipoulizwa an kaifiyati dhikrihinna, juu ya namna ya kuzitaja hizi, qala, akasema, yaqulu, atasema subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Yeye kaleta kwa sigha ile ya kwamba ikiwa ni 33 uziunganishe zote, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, hiyo moja. Subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, hiyo ya pili. Subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, hiyo ya tatu, mpaka zifike 30 na ngapi? 33. Lakini kuna wengine wamezifanya peke yake, subhanallah subhanallah subhanallah, zifike 33. Alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah, zifike 33. Allahu akbar Allahu akbar, zifike 30 ngapi? 33. Kwa kuzitenganisha. Kasema hivyo, hata yakuna bainahunna kulluhunna 33 minhunna, mpaka ziwe katika hizo zote 33. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imeafikiwa na Bukhari na nani? Na Muslim, ma supermarket. Wala si kwamba hadithi ya kubabaisha. Wazada Muslimu, na kaongeza Muslim fi riwayati, katika mapokezi yake, faraja fuqaraul muhajirina, wakarudi maskini wale waliohama Maka kuhamia Madina, ila Rasulillahi, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqalu, wakasema, samia ikhwanuna ahlul amwali, wameyasikia maneno haya ndugu zetu watu wa mali, na wao wanafanya. Wewe umetupa hizi dhikri, sasa dhikri hizi hazijawa za maskini peke yao, na matajiri wamesikia, na wao matajiri wanafanya. Sasa tutawazidi vipi tena kwa thawabu? Nimekwambieni ushindani wa masahaba haukuwa kwenye mambo ya vyeo wala mali, ulikuwa katika kutafuta thawabu kwa wingi. Sasa maskini wanarudi tena kwa Mtume kusema haya maneno uliotupa na matajiri wameyasikia na wao hawakubali, wanayasoma vile vile. Sasa tutawazidi vipi kwa thawabu? Umeona mambo yalivyo, ushindani uko katika thawabu. Bima fa'alna, wamesikia tulioyafanya, fafa'alu mithla, na wao wamefanya kama hayo. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema dhalika fadlullahi yuti man yashau. Tena sasa hilo ndio salio la Mwenyezi Mungu, anampa mtakaye, siwezi tena kuingia zaidi ya hapo. Hatuwezi kuwanyima na wao njia za thawabu, tumwachie Mungu tena palipobaki. Hatuwezi kuambia matajiri msifanye tasbihi kwa sababu nyinyi mnatoa sadaka. Hatuwezi kufanya hivyo. Uislamu hauendeshwi namna hiyo, haukai kitabaka. Tuwaache na wao wafanye ibada, alafu Mwenyezi Mungu mwenyewe atalipa anavyotaka. Tumefahamiana? Ad-duthuru jam'u dasrin. Kasema duthur ni wingi wa neno dasri, bi fathi dali, kwa fathi ya dal das, wa iskani sa'il muthallatha, na kuitia sakna thenye herufi tatu, wa huwa almalul kathir, ambao ni nini? Marundo ya mali, mali nyingi. Anatafsiri neno duthur kule, katusaidia kutafsiri kwa mwisho. Haya, twende mbele. Wa anhu, na kutoka kwake tena, ambaye ni nani huyo? Abi Huraira radhiyallahu anhu, an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala man sabbaha Allah fi duburi kulli salatin 33 wa hamida Allah 33 wa kabbara Allah 33 wa qala tamama al-mi'ati la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ghufirat khatayahu wa in kanat mithla zabadil bahri, rawahu Muslim. Al-Bahri katajwa, basi anaona kama ndo yeye, sio wewe bwana, wewe Al-Bahri hichi kitu kingine huku. Ahmad mwambie Al-Bahri utajua hapa sio yeye. Mkwewe basi tutamtaja sana. Wa anhu, na kutoka kwake tena Abu Huraira radhiallahu anhu, an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala, kutoka kwa Mtume sallam kasema, man sabbaha Allah, atakayemtakasa Mwenyezi Mungu, fi duburi kulli salati, mara baada ya kila sala. Duburi manake ni nyuma, ile maana ya matusi inakuwa ni ya pili au ya tatu. Kwa hivyo usifikirie kila linapotajwa neno duburi basi manake ni matusi tu. Tahadhari. Yaani nyuma ya kila sala, baada ya kila sala. 33, mara 33. Ndio hii sasa inatenganisha. Wa hamidallah, na akamshukuru Mungu 33 mara 33. Wa kabbara Allah, na akamkuza Mwenyezi Mungu akasema Allahu Akbar 33. Ndio yale sasa subhanallah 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 33.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah 33. Allahu akbar, Allahu akbar 30. Ndio nimekwambieni hizi zipo. Sasa ndio unamuuliza, nauliza mtu mmoja, wewe umeondoa tasbihi gani? Ya mkono au ya mdomo? Na hii ya mkono iko utafanya kwa vidole bado ipo. Kwa hivyo la muhimu ni kumsabihi Mwenyezi Mungu na kumtukuza. Akasema hivyo. Waqala, na akasema tamama almia, katika utimilifu wa 100, maana zile zitakuwa 99. Ikiwa subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, tushapata 90 ngapi? 99. Waqala, akasema tamama almia, utimilifu wa 100, yani akaongeza moja kukamilisha 100. Akasema vipi? La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, hapana abudu kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika. Lahul mulku wa lahul hamdu, ni yake mamlaka na ni zake shukrani. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye juu ya kila jambo ni mweza. Akamalizia hivyo, ghufirat khatayahu, yatasamehewa makosa yake. Wa in kanat mithla zabadil bahri, hata kama yakiwa ni sawa na mapovu ya bahari. Zabadi ni mapovu au povu la bahari, basi yatasamehewa. Yani hata yakiwa mengi kiasi gani yatasameheka. Rawahu nani? Muslim. Kapokea Muslim. Wanazuoni wengi wanasema hapa khataya maana ni yale makosa madogo madogo, hujamdhulumu mtu, hujaiba, hujazini, hujafanya makosa makubwa. Haya tunaoteleza teleza yote haya yatakuwa yanasameheka kwa hizi tasbihi. Kaipokea nani hiyo? Muslim. Wa an Ka'b ibn Ujrata, aini na dhamma au kwenu na fatha. Kuna wakati mwingine anatuandikia mwenye vitabu anatuandikia kwa fatha ajra, wengine ujra, eh? Hapa naona kaniwekea dhamma. Kwenu kuna dhamma, eh? Wa an Ka'b ibn Ujrata radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala muaqibatun la yakhibu qailuhunna au fa'iluhunna dubura kulli salatin maktubatin 33 tasbihatan wa 33 tahmidatan wa 34 takbiratan, rawahu Muslim. Hii riwaya nyingine inaongeza kitu tofauti kidogo kutoka kwa Ka'b bin Ujrata sahaba radhiyallahu anhu an Rasulillahi, kutoka kwa Mtume sallam qala, akasema muaqibatun, vifuatishi, vifuatishi yani vinavyofuata au vifuatavyo ndio muaqibatun. La yakhibu qailuhunna, hatoshindwa jambo mwenye kuvisema, au fa'iluhunna, au mwenye kuvifanya, kati ya shaka mpokezi. Limetumika neno qailuhunna au fa'iluhunna. Dubura kulli salati, baada ya kila sala, maktubatin ya faradhi, 33 tasbihatan, tasbihi 33, wa 33 tahmidatan, na tahmidi 33 ambazo ni subhanallah na alhamdulillah, wa 34 takbiratan, na takbira 34. Hakusema lile la kuongeza, useme zile Allahu akbar akbar 34 wewe sasa iwe itimie 100. Ile kule hadithi ya nyuma tamama almia imetaja kitu kingine, ukasema ile ya 100 itakuwa ile ile ya mwisho ya Allahu akbar. Rawahu Muslimun, hadithi nayo kaipokea nani? Kwa hivyo riwaya zote hizi unaweza kwenda nazo, siku nyingine ukafanya hivi na siku nyingine ukafanya kubadilisha mitindo. Wa an Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu anna Rasul sallam kana yata'awadhu dubura as-salawati bihaula'i al-kalimati Allahumma inni a'udhu bika min al-jubni wal-bukhli wa a'udhu bika min an uradda ila ardhali al-umri wa a'udhu bika min fitnati ad-dunya wa a'udhu bika min fitnati al-qabri. Rawahu al-Bukhari. Na kutoka kwa Sa'd ibn Abi Waqqas, Mungu amwiradhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallam kana alikuwa yataawadhu, anajikinga, dubura salawati, baada ya sala za fardhi bila shaka, bihaulai kalimati, kwa haya maneno anajikinga kwa Mwenyezi Mungu, anasema Allahumma, ewe Allah, inni a'udhu bika, hakika mimi najikinga kwako, minal jubni, na mambo ya uoga. Jubni ni uoga, mchecheto, maneno ya vijana, nisiwe na uoga, kuogopa ogopa. Kwa hivyo ujasiri na ushujaa ni sehemu ya Uislamu. Najikinga na uoga, walbukhli, na ubakhili, mgumu kusaidia watu, mgumu kutoa nilicho nacho wengine nao wakapata. Sasa najikinga na tabia hiyo. Wa a'udhu bika, na najikinga kwako, min an uradda, nisije nikarejeshwa, ila ardhilil umri, katika umri dhalili, nikawa nimeshazeeka tena, Wanasema wazee wa zamani wa kuanikwa. Tukisema hivi wengine ndio mpaka ufafanue, atakuja kunifuata nje aseme shekhe, wa kuanikwa ndo yupi? Najua na hawezi hata kumuuliza mwenzake pembeni, wa kuanikwa ndo nani? Inanipata kazi kweli kweli, eh? Anafika mtu umri anakuwa mtu mzima sana, damu yake inakuwa baridi. Kwa hivyo likishapanda jua kama saa 4 hivi, kuna kitanda cha kamba kimetengenezwa, pengine kimefanywa mkeka pale juu, analazwa na nguo nyepesi kwenye jua, apate jua lilimpige mpaka saa 6, alafu ndo anaondolewa, sababu ile damu ina baridi, inaitwa wakuanikwa huyo. Pengine na miaka 100, anakuwa watu zamani wanakwenda mpaka 120. Ikiwa una kheri na mie umri, inshallah nifike. Ikiwa hauna kheri na mie, aniondoe haraka sana, sitaki kuona hapa nabaki duniani nikajiongezea matatizo, eh? Umri mpaka uwe una kheri. Kama hauna kheri hauna maana yote. Na wala asinifikishe katika ardhilil umri. Mtume anaomba hapa tusije tukafikishwa katika ardhilil umri, umri ule wa dhalili wa kukera watu. Manake itabidi uvalishwe nepi mpaka uanze kupiga kelele, njooni ananiwasha, wakusafishe. Tena sasa hiyo matatizo ardhilil umri. Basi ndio anasema an uradda ila ardhil umri, nisije nikarejeshwa katika umri duni, umri dhalili. Wa a'udhu bika min fitnati dunya, na najikinga kwako na mitihani ya dunia. Wa a'udhu bika min fitnati alqabri, na najikinga kwako na mitihani ya kaburi. Tuseme amin. Amin. Rawahu al-Bukhari. Kaipokea nani hiyo?